Injili ambayo Yesu alianza kuhubiri, akianza huduma, ilikuwa toba, ilikuwa toba. Mathayo 4, Mathayo 4:17. Tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri akisema, tubuni, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Yesu akianza huduma alimwambia mwanadamu ageuke kwa njia zake mbaya. Yohana Mbatizaji akianza huduma aliambia wanadamu wageuke kwa njia zao mbaya. Roho Mtakatifu aliposhuka katika siku ya Pentekosti, ujumbe ulihubiriwa ilikuwa ni wanadamu wageuke kwa njia zao mbaya. Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume, Roho Mtakatifu alipopeanwa, injili gani ilihubiriwa? Matendo ya Mitume 2:37 na 38. Watu waliposikia maneno hayo yakawachoma mioyo yao, wakauliza Petro na wale mitume wengine, ndugu zangu, tufanye nini? Petro akawajibu, tubuni, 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 mukabatizwe kila mmoja wenu kwa jina la Kristo Yesu, ili mpate kusamehewa dhambi zenu na mpokee kipawa cha Roho wa Mungu. Moyo wa Mungu, moyo wa Mungu ni mwanadamu atubu. Moyo wa Mungu ni mwanadamu ageuke, mwanadamu ageuke kwa njia zake mbaya. Yohana akianza kuhubiri, Yohana akianza kuhubiri alihubiri toba. Yesu akianza kuhubiri alihubiri toba. Roho Mtakatifu aliposhuka mara ya kwanza, injili ilihubiriwa ni ya toba. Watu wanaambiwa wageuke kwa njia zao mbaya. Moyo wa Mungu ni watu watubu. Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume 17:30. Wakati wa ujinga watu walikuwa wanafanya dhambi, Mungu anasema anajifanya hazioni, lakini sasa Mungu anaamuru watu wote kila mahali watubu. Kutubu ni kugeuka kwa njia mbaya. Yohana akihubiri alihubiri toba. Yesu akianza huduma alihubiri toba. Roho Mtakatifu alipopeanwa walihubiri toba. Petro alihubiri toba. Mungu anasema kwa Matendo ya Mitume watu wageuke, wageuke kwa njia zao mbaya. Geuka kwa njia mbaya, geuka kwa njia mbaya. Njia zako unazijua, zitaje mbele za Mungu, wachana nazo. Kiburi uko nayo, hauheshimu wazazi, Mwanamke unalala naye hamjaoana, hiyo ni njia mbaya. Yesu anakuambia geuka, Yohana anakuambia geuka, Petro anakuambia geuka, Mungu anakuambia geuka kwa njia mbaya. Weka imani kwa damu ya Yesu Kristo, dhambi hizo ziondolewe. Mwanamke usijione mrembo sahihi, ulale na wanaume tu. Kama utatubu, huo uso utajaa moshi, jehanamu utajaa moshi. Kijana usijione handsome, ulale na wanawake. Kama utatubu umwamini Yesu, huo handsome utaisha. Mungu anataka toba, kutubu na imani kwa damu ya Yesu Kristo. Kutubu ni kugeuka kwa njia mbaya na kuweka imani kwa damu ambayo ilimwagika kutoka kwa Yesu Kristo. Omba Mungu akupe mume. Wewe nani? Omba Mungu akupe mke. Maisha ya zinaa yatakuchoma milele. Mungu anakuambia umuombe, atakupatia. Ukitosheka kulala na wanawake na wanaume, utaamka utaingia jehanamu milele. Mungu anakuambia uko tayari kukupatia mume na mke, uko tayari kugeuka kwa njia mbaya, uko tayari kuiacha njia mbaya. Mungu anakuambia geuka kwa njia mbaya. Mungu anampenda mwanadamu ndio, hata akamtoa mwanawe wa kipekee ili kila mwaminie Yesu Kristo asipotee, bali awe na uzima wa milele. Mungu amemtoa Yesu Kristo. Yesu ametolewa si siri, ili utubu dhambi usiwache. Yesu aishi ndani. Maisha gani unaishi kila siku? Maisha gani unaishi kila siku yanamfurahisha Mungu? Ama maisha yako yanamfurahisha shetani na umetosheka? Haifai iwe hivyo mpendwa. Mungu anakuita ugeuke kwa njia mbaya. Mungu anakuita ugeuke kwa njia mbaya kwa kukiri maovu yako na kumwamini Yesu Kristo. Mshahara wa dhambi ni mauti. Mshahara wa zinaa ni ziwa la moto. Mungu anataka toba mpendwa. Mungu anataka toba, kuitambua dhambi, kuikiri na kuiwacha. Ufunuo 1, Ufunuo 1 mstari wake ni wa 5. Yesu atupendaye, Yesu atupendaye na kutuosha dhambi zetu, na kutuosha dhambi zetu kwa damu yake mwenyewe. Yesu alimwaga damu yake. Yesu Kristo alimwaga damu yake mwenyewe ili dhambi zako ziondolewe, ili uondoke kwa njia mbaya, uondoke kwa njia mbaya, dhambi ioshwe. Utalewa mpaka lini? Utalala na malaya mpaka lini? Utalala na bibi wenyewe mpaka lini? Mtaendelea kuzini mpaka lini? Mungu anataka toba. Utaishi kwa dhambi ya Adamu mpaka lini? Wakati Mungu anakuambia njoo mwanangu, Mungu anakuambia njoo. Kwa kutubu na kuiamini Injili, mwanadamu anayekuwa huru.